Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Morrison BM anapoka umiliki wa mpira, anachukua tena Khalid Aucho. Dokta, pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele. What have you been waiting is now come. King Fiston Kalala Mayele anawaleta wananchi katika nchi ambayo walitamani kufika. Uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwashuhudia wananchi, ukimshuhudia rais wa wananchi.
Yes, huyo ni shabiki wa Fiston Kalala Mayele ambaye amefika hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya siku ya wananchi, siku ambayo mashabiki wa Yanga wanakuwa na furaha sana. Leo wanataka kuona wachezaji wao mbalimbali ambao wamesajiliwa kwenda kuitumikia Young Africans kwa msimu wa 2023 2024. Tuko na brother hapa mwenyewe atajifahamisha ni nani, then tutapiga story nyingi zaidi ili kumfahamu. Na hivi ambavyo idea ambayo amekuja nayo hapa Benjamin Mkapa, idea ya kumkumbuka Fiston Kalala Mayele, na yeye atatuambia leo anataka kumuona Fiston Kalala Mayele. Mambo vipi?
Poa kama kawaida.
Shwari kabisa.
Ni sawa kabisa.
Ni nani kwa majina yako?
Bwana, kwa majina yangu ya serikali naitwa Thursday Hansi Ndete. Ila kwa jina langu la sanaa naitwa Hansi Music, kwa jina la sanaa.
Wewe ni msanii wa muziki kumbe?
Naam, ndio, ni muziki Singeli Flavor, Bongo Flava hivyo yani.
Okay. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Mbagala Kizuiani.
Okay.
Ndio.
Umekuja kama kutoa huduma ya usafiri au umekuja kwa ajili ya kuangalia siku ya Wananchi Day?
Hapana, sijakuja kwa huduma ya usafiri, nimekuja siku ya sikukuu ambayo Yanga Day. Na isitoshe pia tumekuja kumwaga wachezaji wetu pendwa Fiston Kalala Mayele, tunajua anaondoka, ila hata kama akiondoka mtetemo swala la kitaifa, akishinda Skudu, akishinda Msonda Mzize, mtetemo swala la kitaifa, lazima tuteteme, lazima tuteteme, lazima tuteteme.
Wewe ni shabiki wa Fiston Kalala Mayele?
Hapana, mimi shabiki wa Yanga Africans. Ndio hivyo yani. Yaani siwezi kuwa mshabiki wa mchezaji mmoja mmoja, hapana. Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Sawa sawa.
Ndio.
Lakini tunaona sign yako hapa kwenye pikipiki ni kumshangilia Fiston Kalala Mayele au goli la Fiston Kalala Mayele. Kitu gani kimekuhamasisha zaidi kuja na idea hii?
Siku zote mtu mgee maua yake kabla hajafa. Kwa hiyo nataka umgee mtu maua yake kabla hajafa, mkumbuke kabla hajafa, mgee sifa zake kabla hajafariki. Kwa hiyo sisi tunamgee sifa zake kabla hajaondoka Young Africans. Ndio maana tunaweka klipu zake sababu tunampenda na ataenda, najua atarudi. Bado tunampenda na bado yupo kwenye mioyo yetu Mayele.
Sawa sawa.
Hivyo yani.
Una hakika leo Fiston umekuja hapa unasema unataka kuja kumuona Fiston Kalala Mayele na kumwaga Fiston Kalala Mayele. Unadhani ile mechi ya leo anaweza akacheza?
Ili tumwage kwa vizuri, kwa furaha, tumkumbuke maisha yote. Leo anapaswa acheze na anajua atacheza. Hivyo yani. Na labda tuwaambie hao ndugu zetu. Na mwaka huu hatuwapi nafasi, kashasema Arafati. Ally Kamwe katuruhusu tuimbe hata kama hawataki. Leo kivumbi na jasho, leo litakufa jitu. Sei leo Kivumbi na jasho leo litakufa jitu. Mpongezi kwa injini ya kutuletea umoto, Aziz Ki kiboko, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Si tunashukuru Mungu tunaishi kwenye ndoto. Huyu Mayele ni moto, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Na tulizulula hatukona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie kalenda. Afadhali tajiri yangu nimekuona, maana nilikuwa kinyonge kinyama. Kidogo tu kidogo tu kidogo tu kidogo tu.
Sawa sawa. Sasa Fiston Kalala Mayele kama unavyosema wewe anaondoka, unadhani kuna mtu atakuja kuleta changamoto pale Young Africans kama Fiston Kalala Mayele?
Umekuja mbadala, yani wapo wengi mbadala Mayele. Amekuja Skudu na wengine wengine kama wakina nani au huyu nani huyu?
Yao kuna Pacome.
Ehe, majina yao mengine siwafahamu sababu bado ni wageni, ila next week nitaanza kufuatilia majina yao.
Okay.
Wamekuja wengi sana, wengi sana, yani wamekuja wengi. Na sasa leo pia tunafanya surprise ya mchezaji mwingine mgeni, ni mpya mwingine tunamtoa huko. Hapo ni siri yangu.
Sawa sawa. Unakumbuka moment ipi kutoka kwa Fiston Kalala Mayele? Tunaona kuna goli ambalo hapa kwenye speaker ya pikipiki yako ndio unaliplay mara kwa mara. Kwanza ilikuwa ni mechi gani?
Hii mechi ilikuwa Al Hilal na Yanga, ilikuwa hapa kwa Mkapa.
Okay, Al Hilal na Yanga.
Na Yanga ambayo ilitoka 1-1. Mayele ndo alianza kuongoza ile mechi. Hivyo yani mwisho siku akaja kuchomoa yule Hilali nani sijui Hilali Habala akaja akachomoa. Ila ndio hivyo, mwacheni aende ili ufanikiwe kimpira. Duniani kote lazima utoke timu nyingine kwenda uende timu nyingine. Duniani kote hiyo ipo. Ili ufanikiwe, ili ujitangaze vizuri duniani kote. Lazima utoke sehemu nyingine uende sehemu nyingine. Hata wewe leo hii mwandishi wa habari, kesho upo sehemu nyingine, kesho kutwa unaweza na wewe ukaja kuwa mchezaji mpira Yanga au upendi Yanga? Upendi Yanga? Wewe anacheka, huyu ni Yanga, wewe anacheka. Huyu ni Yanga, si mwananchi.
Mimi ni mwandishi wa habari.
Si mwananchi lakini Tanzania.
Mimi mwandishi wa habari nimekuja kwenye tamasha la wananchi.
Si Tanzania. Tanzania.
Tanzania.
Sasa ili uwe Tanzania, ili uwe Tanzania uwe ni nani? Si mwananchi. Wewe ni mwananchi bwana blaza. Wewe ni Yanga.
Sawa sawa. Hii pikipiki yako tumeona maurembo mengi sana kijani, kijani na njano. Umeipamba kwa ajili ya tamasha la wananchi au siku zote ndio iko hivi?
Hapana, mimi pikipiki yangu ndo iko hivi siku zote, maisha yote. Mimi pikipiki yangu toka tuchukue ubingwa. Labda nikuonyeshe hapa picha nipigana na Nabi, labda nikuonyeshe toka tuchukue ubingwa wa NBC, toka tuchukue ubingwa wa kombe la Azam. Mimi pikipiki yangu haijawahi kupoteza muonekano wa hivi. Na nishawahi kupiga picha na Nabi na tena ilikuwa kwenye ligi kubwa Kariakoo. Umeona hii hapa? Huyu ni mimi, huyu ni Nabi pembeni yangu. Na Nabi mwenyewe aliniambia kijana, lakini aliongea kwa Kiarabu. Naenda lakini nitakukumbuka. Kwa Kiarabu, naenda lakini nitakukumbuka kwa jinsi nilichokifanya. Huyu hapa.
Nasreddine Nabi.
Nasreddine Nabi huyu hapa, huyu ni mimi, huku ni Nabi.
Sawa sawa.
Hivyo yani.
Sawa sawa. Unawaambiaje mashabiki ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi hawajafika Benjamin Mkapa kwa picha halisi ambayo unaiona wewe hapa? Unaona ni nini hapa kinaendelea?
Kwa walio mbali ya Dar es Salaam waende kwenye Azam TV waangalie, ambao wapo kwenye jiji la Dar es Salaam waongezeke, tujaze uwanja, tuwashangaze ndugu zetu, washangae, wajue kwamba hii kweli ni Yanga. Yanga ya kimataifa. Na yani nawakaribisha kabisa waje, tujae, tujaze uwanja. Tujaze uwanja.
Una neno lipi kwa Fiston Kalala Mayele la mwisho?
Mimi labda cha kumwambia Fiston Kalala Mayele, tunampenda, mwache aende akapambane, tunampenda. Yani wacha, yani sidhani sitaka kusema nini, yani zile vitu ya kumsifia ni mchezaji bora kwetu, mwache aende. Yanga ametoa mchezaji bora mara mbili mfululizo. Mwache aende. Tunampenda, tunampenda Mayele. Hivyo yani.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 07594299 593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.